Jana kulikuwa na mchezo wa kombe la FA Azam Federation Cup ambao ulichezwa katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club waliwakaribisha Ihefu wana Mbarale kutokea kule mkoani Mbeya na kuwashushia kipigo cha mabao 5-1. Sasa hiyo video ni magoli yote ya kikosi cha Simba yaliyofungwa na mshambuliaji wao hatari Jean Baleke, ambaye ndiyo mshambuliaji mwenye magoli mengi kwenye kombe la Azam Federation Cup akiwa tayari ameshafunga goli 6 mpaka sasa. Jana Baleke alifunga bao 4 peke yake na huku akiwa tayari ameshafikisha idadi ya goli 6 kwenye kombe la FA na akiwa amemfikia mshambuliaji wa Yanga Clement Mzize ambaye ndiye alikuwa kinara wa ufungaji wa magoli kwenye kombe la Azam Federation Cup. Kikosi cha Simba kitaondoka mchana wa leo kuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Ihefu, mchezo wa ligi kuu ambao unaenda kutimiza ama kubakisha idadi ya michezo mitano kwa kikosi cha klabu ya Simba Sports Club ambao wapo katika mbio za kuwania ubingwa huku wakiwa wamepitwa alama 8 na kikosi cha Young Africans ambao wao watashuka dimbani leo kuvaana na Geita Gold ambao kwenye mchezo wa ligi kuu Yanga alimshushia kipigo cha mabao 3 Geita Gold. Sasa leo Geita anayo ya kujiuliza katika mchezo huu wa Azam Federation Cup ili kuungana na zile timu tatu ambazo tayari zimeshakata tiketi ya kucheza hatua nusu finali ikiwemo Azam, Singida na Simba Sports Club. Mechi ya Geita na Yanga itachezwa saa 1 pale Chamazi, ambapo ndio uwanja unaotumika kwa ajili ya michezo ya Simba na Yanga kwa sasa hivi kwa sababu ya kufungiwa kwa uwanja wa Benjamin Mkapa ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya michezo ya kimataifa tu, na mchezo ambao utaenda kutumika ni mchezo wa Simba na Yanga tarehe 16. Baada hapo utatumika katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca na kisha utatumika kati ya Yanga na Rivers United. Baada ya hapo uwanja utafungiwa tena kwa ajili ya marekebisho, ambapo unatumika ama utakuja kutumika kwenye mashindano ya Super Cup ambayo Simba Sports Club ni miongoni mwa timu zinazoshiriki mashindano hayo, ikiwa ni timu 8 tu kutokea barani Afrika. Kwa hiyo CAF wamesema uwanja wa Benjamin Mkapa ufungiwe kwa ajili ya marekebisho ili vilabu vingine vikija kucheza katika mchezo huo katika mashindano ya Super Cup visilete visingizio kwa maana ya kusema labda pichi, dressing room na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ni video ya magoli yote aliyofunga Jean Baleke katika mchezo wa jana kati ya Ihefu na Simba Sports Club, na tayari Simba wao wameshaingia kwenye hatua ya nusu finali wakiwa wanawasubiri Young Africans ama Geita Gold waungane naye. Draw ya nusu finali itachezeshwa kwa maana ya Simba Sports Club atavaana na Azam FC, lakini Young Africans ama Geita yote atakayepita ataenda kuvaana na Singida Big Star ambao hao ndio wa kwanza kabisa kukata tiketi kuingia kwenye hatua ya nusu finali. Simba baada ya mchezo wa leo watacheza mchezo dhidi ya Ihefu kule Mbarale Mbeya. Baada ya hapo watakuja kucheza na Young Africans tarehe 16, kisha atacheza mchezo wake wa nyumbani wa klabu bingwa barani Afrika tarehe 22 dhidi ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Kwa hiyo kikosi cha Simba mchana wa leo itaondoka kuelekea kule Mbeya kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ambao utachezwa tarehe 10 dhidi ya wanambarale hawa Ihefu. Je, Ihefu wanacho cha kujiuliza kama alivyosema kocha wao Zuberi Katwila kwamba wamepoteza ugenini, lakini pia wana mchezo wa ligi kuu ambao watautumia kama sehemu ya kusahisha kile ambacho wamekifanya kwenye kombe la Azam Federation Cup. Wacha tusubiri tuwaone kama Ihefu wanaweza kurudisha kile ambacho wamefanyiwa katika uwanja wa Chamazi Complex.